Mtakatifu, tunaomba hata dakika 5 10, mbili hapana, ni chache, 5 10. Haleluya. Tunaenda kujifunza somo linaitwa mambo ya wapasayo kufanya wakati umeokoka. Haleluya. Andika tu, tutaendelea nayo wiki ijayo. Amen. Mambo ya kuzingatia ukiwa umeokoka. Mambo ya kuzingatia ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wote watano. Wa kwanza aliyechukua simama. Simameni mliochukua Biblia. Mwingine aliyechukua Biblia. Mwingine aliyechukua Biblia. Merudisha. Ndio somo la leo. Haleluya. Jambo la kwanza, kuwa mtu wa maombi. Kama umeokoka na unataka kumuona Mungu, zingatia haya. Kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa nini? Wa maombi. Wafalme wa Kwanza fungu la 8 mstari wa pili, mstari wa 48. Wafalme wa Kwanza fungu la 8 mstari wa 48. Wafalme wa tembeza maiki. Mstari wa 8 fungu la 8.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 42. Tasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Maana watasikia habari za njia, watasikia habari za jina lako kuu.
Ukisikia mtu anataka kusoma ameshafika hapo, anampelekea mic.
Kwanza sura ya 8 mstari wa 42. Maana watasikia habari za jina lako kuu na za mkono wako ulio hodari na za mkono wako ulionyooshwa, atakapokuja na kuomba ukielekea nyumba hii.
Rudia.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Maana watasikia habari za jina lako
Habari za jina lako kuu
na za mkono wako ulio hodari
na za mkono wako ulio
na za mkono wako ulionyooshwa
na za mkono wako uliofanyaje? Ndiyo.
atakapokuja na kuomba kuielekea nyumba hii.
Watakapokuja na kuomba kuielekea nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa umeokoka lazima uzingatie maombi. Amen. Lazima uzingatie nini? Maombi. Ili uweze kutembea sawasawa na Mungu. Jambo la kwanza kuzingatia ni maombi. Amen. Unaona haya manguvu yanayowasumbua sumbua hapa, mabaya mabaya haya yanatokana na kutokuomba. Haleluya. Yanatokana na kutokufanya nini? Kutokuomba. Lakini kama ukiamua kuomba, hizi nguvu unaona zinawasumbua humu ndani, hazitawasumbua. Haleluya. Nikiwasimamisha hapa nikawauliza walioomba leo usiku wa kuamkia leo, tutashikana aibu, si ndio? Si ni ukweli? Lakini kama mtu ambaye umeokoka, na nilifundisha hili somo kwa sababu jana tulibatizwa watu 28. Si tulikuwa wengi? 28 toa wawili. 26. Ndio maana nalifundisha hili neno. Mambo ya kuzingatia wewe umeokoka, umebatizwa. Hakikisha unakuwa mtu wa nini? Wa maombi na mtu wa ibada. Ndio maana unasikia ukielekea ile nyumba, uwe mtu wa nini? Wa ibada. Usiishie umebatizwa alafu umeokoka ukaacha kuja ibadani, ukaacha kufanya maombi. Ni rahisi sana shetani kukupiga mweleka. Haleluya. Rahisi shetani kufanya nini? Kukupiga mweleka. Vunjika tu kwenye kubatizwa. Nje ya kubatizwa ile dhambi haivunjiki. Haleluya. Haivunjiki. Utanena kwa lugha lakini ile dhambi bado unayo. Utahubiri, utafundisha, bado ile dhambi mpaka siku inaenda kuvunjwa. Bwana apewe sifa.
Na ukitaka kujua hilo ni kweli, muulize Yesu. Si unaye Yesu? Muulize. Muulize ilikuwaje kwaje mpaka ukaenda kubatizwa na Yohana. Haleluya. Atakwambia mbingu zangu zilikuwa zimefunga. Na kwa kuwa mbingu zangu zilikuwa zimefungwa, nilikuwa sijatimiza amri ya Mungu yote. Alipoona bado hawanielewi, akawabatiza mara ngapi? Unadhani alikuwa ajui? Alikuwa anajua hawa nimeshamnyang'anya adui. Na adui anapambana nao warudi kwao. Maana alikuwa ameshazoea kutumikia kwao. Haleluya. Tabia za mazingira. Wameshavushwa, wameshabatizwa. Hawataki kuomba, hawataki kusali, hawataki kwenda imani. Wanaliaga tutupe kware. Baba tupe mana. Baba tunataka na kinywaji. Kuomba. Na ndio desturi ya walokole wa saizi. Yaani akiokoka anajua ile matatizo aliyotoka nayo kwao yanaenda yanaisha kwenye wokovu. Kwa hiyo akiingia kwenye wokovu pap, anataka Mungu amuinue, Mungu amsimamishe. Haiko hivyo. Mwambie mwenzio haiko hivyo. Haiko. Haiko. Tusidanganyane, haiko hivyo. Ukitaka kupata unavyovitaka, lazima uwe mtu wa maombi, lazima uwe mtu wa ibada, lazima uwe mtu wa hekaluni. Amen. Na iwe desturi kwenu, msiache kukusanyika pamoja. Wewe unadhani kwa nini Yesu hata alikuwa alijua siri ya pamoja? Na shetani ndio anachokifanya, kukuzuia hata kuja ibadani, kukuzuia hata kukusanyika na wenzio, ili akunyonye zile nguvu. Maana anajua unavyozidi kujitenga na wenzio ndivyo unavyopata nguvu ya uharibifu kukuingilia. Muulize Yuda, kama angeendelea kuambatana na wenzao waliokuwa kwenye maombi, asingemsaliti Yesu. Lakini kwa kuwa aliona muda wake mwingi ni muda wa kutembea kutafuta fedha, adui akampiga tikitaka. Haleluya. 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 Aliona hana muda wa kuomba huyu. Wenzake wako na mheshimiwa wanaomba. Wenzake wako na mheshimiwa wanasali. Yeye yuko hekaluni, nani kwenye nini wanaita? Kule alikwenda kuchukua hela panaitwaje? Kwa wakuu. Yeye yuko busy nyumba kwa nyumba kutafuta hela. Nyumba kwa nyumba kutafuta hela. Wakati amesahau kabisa alikuwa mweka hazina wa Yesu. Na hela zote yeye anashika. Haleluya. Adui alijua kama Yuda nisipopambana naye kumpa ubizi akasali sipati ninalolitaka kupata. Haleluya. Haleluya. Akaona amchukue Yuda cha amtumie kumteketeza Yesu. Lakini ashukuriwe Mungu, maana adui hakujua kwa kufa kwa Yesu yeye ndo anaenda kupigwa zaidi. Kama angelijua na kuambia asingemtafuta Yuda. Lakini kwa kuwa kazi ya adui ni kukopi yale Mungu aliyoyafanya, wakati mwingine Mungu anampiga upofu aone kile Mungu anataka kufanya. Haleluya. Aone kile Mungu anataka kufanya. Na hapo Mungu alimpiga upofu, akamtumia Yuda. Akasahau Mungu alisema kwenye Isaya. Akasahau alimwambia Isaya, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito. Hilo alisahau. Alipigwa upofu, wenye masikio sio. Sasa hivyo hivyo shetani ndio anatumia kwa wale watoto wa Mungu. Anajua hawa wameshabatizwa, hawa wameshaokoka. Kilichopo ni kwamba watafanya ibada. Na Mungu anakukaa na wewe kwenye ibada. Haleluya. Mungu anatamia kwenye nini? Kwenye ibada. Maana pale ndipo ambapo anaweza kuzungumza na wewe, kusema na wewe, na wewe ukasema naye. Na pale ndipo shetani anapafungaga. Haleluya. Ndipo shetani, maana anajua kama ukiingia kwenye maombi utaomba chochote. Si neno linasema ombeni lolote, mtaomba na kupokea ni rahisi. Na anajua ukipokea mkataba wewe kutenda dhambi, bali kwa kila neno
Kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Sasa wewe unategemea shetani atakubania ngo ipi? Shetani hakunyimi kusifu, utasifu tena vizuri mpaka utavunjika. Na anajua babako anakaa kwenye sifa. Ukimaliza anaangalia, je, ulikuwa unamsifu babako kwa roho na kweli au ulikuwa unamsifu kuchangamsha ulimwengu? Akikuta ni kuchangamsha ulimwengu anakurarua, maana naye ni mzee wa sifa, alikuwaga mzee wa sifa. Amen. Na wakati mwingine hakuzuii kuomba, ila anakuzuia usipokee. Anakupa ubizi uliopitiliza. Haleluya. Anajua ubizi ukitoka umekwisha habari yako, utalala tu.
Siku mbili, siku tatu, siku nne, lazima kuingia. Lazima aje. Yaani utake usitake lazima asema tisa. Tutajifunza nadhani ya mawili, tuishie la pili eti. Mtu wa kufunga. Luka 18 mstari wa 12. Luka 18 mstari wa 12.
Luka 18 mstari wa 12. Nasoma kama ilivyoandikwa. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nafunga mara ngapi? Kwa nini? Kwani kwa wiki? Juma si ni wiki? Mimi nafunga mara mbili, natoa na zaka. Maana anajua kuna ibada inaenda bila nini? Sadaka. Ukiwa mtu uliokoka, jambo la kuzingatia ni kufunga. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa namna hii haitoki pasipo. Kuna vitu vitakushika bila kufunga na kuomba, utachomoka. Haleluya. Hautachomoka. Sio kila siku tutashiriki meza ya Bwana. Sio kila siku tutawapaka mafuta. Sio kila siku. Haleluya. Mwambie mwenzio sio kila siku. Inapitaga tu neema. Na wala sio kila siku tutabatiza. Bwana Yesu asifiwe. Ninafunga mara sasa hapa kanisani tunatangazaje kufunga mara ngapi? Wangapi wanafunga? Kanisa zima. Tuna watu mstari wa pili.
Kaa utulie.
13 mstari wa pili. 13 mstari wa pili.
Wa pili. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana
Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana
ibada na kufunga,
ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema,
Roho Mtakatifu akasema,
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ujue kusudi la wewe kuwepo duniani na ili ujue Mungu wako na wewe mna upatano gani, lazima utenge muda wako wa kufunga na kuomba. Haleluya. Kama hao watu wasingekaa kwenye kufunga na kuomba, mpaka leo Barnaba na Filipo wasingekujua kusudi lao kuishi duniani ni nini. Amen. Na Filipo ndiye aliyembatiza towashi. Iko hivi, kazi unayofanya wewe sio kazi Mungu aliyokuitia. Kile ni kipawa cha kukusaidia. Ni kipawa. Acha uvivu wa maombi. Acha ulaku. Acha nini? Chakula kinaua. Mara ngapi nawaambia hili neno? Chakula kinaua. Usizani wewe ndio unakufa. Huduma yako inakufa, karama inakufa, vipawa inakufa, ibada na Mungu inakufa, uokovu wako unakufa, matendo yako yanakufa. Hautakuwa na chochote kama hautakuwa mtu wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Mliokoka na kubatizwa, nazungumza na nyinyi. Na kesho ni watumishi wa Mungu. Maana ukishabatizwa unatakiwa ufanye kazi. Si niliwafundisha kwenye ubatizo? Mnatakiwa mfanye, na nyinyi ambao mlikuwa mmeshabatizwa najua mnajua hili. Inatakiwa ufanye kazi. Na unaposimama kwenye kazi ya Mungu aliyokuitia, nije liwekwe madumadu pale na tununu, lazima ingie. Yaani taka usitake, lazima madumadu na tununu akutembelee. Maana unatumikia kipawa, hautumikii huduma. Na Mungu hajakuleta kwa ajili ya kipawa, amekuleta kwa ajili ya huduma, ili ijulikane yeye yupo kwa ajili ya wengine. Yesu asifiwe. Siku hizi na mafundisho makali eh?
Kuna wakati tutasema mafundisho ya kufurahi, lakini wakati wa mafundisho ya maonyo lazima tujue. Haleluya! Maana kama nisipowatembeza njia iwapasayo kufuata, mkikengeuka mtamuona mkono wa Mungu. Yesu apewe sifa. Kuna watu hapo wanatumikia vipawa sana kuliko huduma. Tena mbaya zaidi, walibarikiwa kwenye madhabahu hapa. Mungu ndiye aliwabariki akawainua, akijua hawa wana huduma ya kufanya, akawapa baraka zote za huduma. Wakageuka Mungu alivyowabariki, wakaona baraka zimekuwa nyingi kwenye kile kipawa, wakasimama kwenye kipawa, wakamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani tupo, ibadani tupo, lakini hatuna kazi, ila tunatumikia kipawa. Hatari sana, hatari, hatari, hatari. Unamwambia mtu kwa nini huji kanisani? Na kazi. Kazi aliyempa ndio anayemuuliza mbona huji kanisani. Tena niwaambieni kitu, Mungu anatumia yoyote. Mungu anatumia, na akitaka kukurarua anakutumia ujumbe. Mungu akupigi kabla hajakuonya, mpaka kwanza amekuonya ndipo anashuka kukurarua. Bila kukuonya Mungu hakurarui hata kidogo. Ukiona mtu amekufuata, kwa nini uko kwenye nafasi? Usizani ni yule mtu. Mungu anatumia yoyote. Alitumia mapepo kumtambulisha Yesu, akamwambia tuna nini na wewe mwana wa Mungu uliye juu? Ni mapepo yale yalimtambulisha kwenye mkusanyiko. Kwa wakati watu wanaona ishara na miujiza hawakujua yule ni mwana wa Mungu, mpaka pepo liliposema wakajua, ah, kumbe mwana wa Mungu yuko hapa. Mungu anatumia chochote, na ili akupige lazima kwanza atume wajumbe. Wewe mbona hauko kwenye nafasi? Na kwa sababu tunadharauliana, na kwa sababu tunachukuliana poa misemo ya kidunia, na kwa sababu tunaonana kupige, na lazima utajua ndio Mungu aliyekuita, na utajua ndio Mungu aliyekupa kipawa kumtumikia, na utajua ndio Mungu akikunyang'anya anaweza kukunyang'anya, na akikupa anaweza kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaona kazi zao ni muhimu kuliko Mungu. Hawatengi muda wa maombi, hawatengi muda wa ibada, muda mwingi wanatenga mambo yao. Mungu sio wa hivyo. Mungu haendi hivyo. Mungu anataka mtu wa kuzungumza naye, maana na yeye anataka urafiki. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Haleluya, haleluya. Mungu anataka urafiki na Mungu anataka umoja. Unapomsogelea na yeye anafurahi, mwanangu amekuja, anazungumza nini? Tusemezane naye nini? Anasema niambie mwanangu. Unamwambia baba, niko hapa, umeniambia tuzungumze. Anasema nakusikia baba, nataka tuzungumze moja mbili tatu. Umeniambia nikukumbushe, kumbuka niko ibadani leo, nimefunga, nahitaji moja mbili tatu, maana umesema nikukumbushe. Naona kama umenisahau, hebu nitendee kile unataka kunitendea. Mungu naye anapata changamko la moyo, anaita kikao cha dharura unahudumiwa, anaita kikao cha mbinguni unahudumiwa, anaita watendakazi unahudumiwa. Lakini kama hautaomba na kufunga, nani akuhudumie? Nani atashughulika na wewe? Hata ukija hapa, Mungu akinionyesha wewe sio mtu wa ibada, sikuombei. Ndio maana kuna wakati mnakuja namwambia fulani muombee, usizani namwambia muombee bure. Mungu ananiambia hana ibada na mimi, na ukimwekea mkono unambariki, na kile ukimbariki ananiacha. Kwa hiyo sikuwekei. Haleluya. Sikuwekei, sio kwamba sitaki, mimi nataka, lakini ambaye anakujua vilivyo anajua nikikuwekea ukibarikiwa unamwacha. Kwa hiyo ni bora nikwambie nenda ukaombee upate amani ya moyo uondoke. Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie watoto wa humu ndani, wengi mmechengana na Mungu, wengi wengi mmepishana.